Kwa maana kwamba tunazungumzia karibu metric tons 500,000 kwa mwaka, lakini kwa kweli tunazalisha kama 300,000. Sasa kitu ambacho tunakifanya ni kwamba ni kuongeza uzalishaji kwenye raw materials kwa maana ya alizeti, mawese na kadhalika. Hiyo ni changamoto. Ya pili ilikuwa ni sukari, ambavyo viwanda ambavyo vipo tunatarajia kwamba mwaka kesho tunapanua kiwanda cha Kilombero, tuna viwanda vile vinakuja vya Mkulazi Morogoro na kiwanda cha Bagamoyo. Vyote hivi kwa pamoja vitatupa karibu tani za sukari karibu 300,000, ambayo kwa kweli mahitaji haya yatatosheleza. Lakini kwa maana ya soko la Afrika Mashariki tunachozungumzia sisi, tumeshatengeneza soko moja la Afrika Mashariki. Kwa hiyo bidhaa moja ambayo ipatikani hapa inapatikana kwingine, tunaichukua tunaleta hapa. Ndio maana ya kuimarisha biashara. Kwa hiyo kama ile ambayo Tanzania wanazalisha wanauza Kenya, ile Wakenya wanazalisha wanauza Tanzania, hivyo hivyo Rwanda, Burundi na DRC. Ndio maana ya soko la pamoja la Afrika Mashariki, na ndivyo ambavyo tutakwenda. Tunakwenda kama timu moja. Kwa hivyo hata yale majadiliano ambayo tunayafanya kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kuingia kwenye soko huru la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda pamoja na tunakubaliana bidhaa gani ambazo tunazifungulia na bidhaa gani hatuzifungulii katika kipindi hiki cha, kwa mfano, tumekubaliana sisi katika Afrika Mashariki kwamba viwanda vya nguo tutavilinda. Katika jumuiya yetu ya Afrika tumekubaliana kwamba viwanda vya nguo kwa kuanzia havitakuwa sehemu ya soko huru la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kama jumuiya kama pamoja katika nchi zetu zote tano, na pengine baadaye wakiingia DRC watakuwa sehemu ya makubaliano.
Tunaongea kuhusu ni vipi nchi zetu zote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaweza kujiinua kibiashara. Ni kwa njia gani tunaweza sisi sote, sio Kenya na Tanzania tu. Msije mkasahau kwamba kongamano hili ni la Afrika Mashariki, jumuiya, ukanda huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaongea Sudan, South Sudan, Burundi, Rwanda, hata Kongo itakuwa hapo, Kenya, Uganda, Tanzania, sisi sote. Lakini nilisema kule ndani nilipokuwa ninaongea, nikasema kuna vitu viwili ambavyo vitahakikisha kwamba sisi tumesonga mbele hata zaidi. Kumbuka kwamba biashara kati yetu kama nchi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki imekuwa katika asilimia 15 tu. Ile hali ukienda Asia, biashara kati zao kama nchi zile katika ukanda wa Asia ni karibu takriban 60%, asilimia 60. Vile vile Europe 70%. Sasa je, tutakwama hapa tukitafuta vitu vya kuleta kutoka nje ile hali sisi kama wana Afrika Mashariki tuko na uwezo? Ndio maana tunasema sote tunataka tuongee lugha moja. Biashara haiwezi kufanyika bila uzalishaji wa viwanda. Tunataka katika Afrika Mashariki tuwe na uzalishaji wa viwanda vingi mno ambavyo vitahakikisha kwamba vitu vyote, bidhaa zote tunazozitafuta zimo hapa hapa Afrika Mashariki. Tukifanya hivyo basi tutakuwa tumeleta ajira, kazi. Tuko na changamoto kubwa sana za kazi, lakini hapata kuwa na kazi kabla hatujatafuta viwanda ambavyo vitaajiri wale ambao wamehitimu katika chuo mbalimbali.
Kwa hiyo walizungumza kati ya Kenya na Tanzania. Nimesema tulichukua yale maagizo kati ya Kenya na Tanzania, lakini bado mmeona mama amekwenda juzi Rwanda, ameenda Burundi, tulienda kote huko naye, bado tunaendelea. Kwa hiyo wakati utakuja, na katika mkutano huu labda jambo moja muhimu sana, tumewaalika chemba zote za majirani, na hapa tulipo wamekuja chemba ya Burundi, wamekuja ya Kongo, wamekuja ya Rwanda, wamekuja Botswana, wamekuja Namibia, wote wako hapa. Kwa hiyo kwa specifically ajili ya hii shughuli ni kati yetu na Wakenya kwa umbrella ya Afrika Mashariki, na ndio maana mmemwona hata katibu mkuu wa Afrika Mashariki amekuja hapa ili aweze kugrace shughuli hii, kwa sababu ni jambo zuri na muhimu sana, kama walivyosema mawaziri kwamba safari ile mpaka hapa tu miezi mitatu minne tayari biashara imefanyika mara sita, movement ya bidhaa imezidi mara sita. Nadhani ni jambo moja zuri, na sisi kama kazi yetu ya kuhakikisha kwamba tunaongeza na kuwashirikisha wafanya biashara, lakini pia na uwekezaji. Ndio maana tulichukua hatua ya kuandaa hii ili tuweze kwenda mbele.